Naam, jambo na karibu mwanamichezo mwenzangu, kipindi hewani ni SportBase ndani ya Tiki TV, na mbele yangu ninaye mmoja kati ya mashabiki kindaki kabisa wa klabu ya Simba. Bwana, karibu sana.
Asante.
Na tunakwenda kuzungumza mara baada ya klabu ya Simba kumaliza mchezo wake ambao walikuwa ni wenyeji katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, baada ya kuiondosha klabu ya FC Platinum ya nchini Zimbabwe kwa jumla ya bao 4-0, na wao wamepata tiketi ya kwenda kupangwa sasa katika makundi ya michuano ya kombe la klabu bingwa Afrika. Simba wamefanikiwa kufuzu katika hatua hiyo. Mnajisikiaje kama mashabiki na watu ambao wanasapoti klabu ya Simba?
Cha kwanza unajisikia furaha kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa ni emotional sana, ukizingatia mechi ilikuwa ina pressure sana, kwa sababu watu wenyewe kama walikuwa wanaangalia matokeo mpaka nafika dakika ya 80 ilikuwa bado ni 2-2, ambazo ingetokea wao wakapata matokeo hata goli moja tu, shida ingekuwa kwetu. Lakini baada sasa ya kuongezeka yale magoli, afu unajua ile inakuja Simba na Yanga, ukifikiria kichwani aisee, Lazima ujisikie vizuri.
Inazidi kuchanganya. Sawa sawa. Mfumo wa kocha ambao aliingia nao, tumezoea kuiona Simba ikiwa inacheza pasi nyingi ya kugusiana gusiana, wenyewe mkiita pira biriani. Dakika za mwanzoni 10, 20 mpaka wanakwenda kupata penati, haukuonekana mpira wa namna hiyo. Ni mfumo wa kocha ama ndivyo ambavyo ilikuwa ikihitajika hasa katika mchezo huu ambao tayari mlikuwa mmeshafungwa ugenini?
Nasema ni kitu ambacho kilikuwa kilihitajika, na ukiangalia kocha mwalimu wa Platinum yeye alipoingia aliingia na mfumo wa kudefense, na mabeki watano, viungo wanne bila wakati mmoja. Na mpaka kufikia hizo dakika muda wote mpaka nafika penalty walikuwa wamejazana kwao. Kwa masuala ya kupiga pasi nyingi si pila biliani kwa hitajiki, swali ni kutafuta matokeo. Kwenye approach ya Sven aliingia na approach ya 3-5-2 kwamba alitumia mabeki wa nyuma wakati watatu, akatumia viungo watatu na zile wingbacks mbili ambao wanacheza Hussein huku Pacome, alafu mbele akaacha wawili.
Unafikiri sasa klabu ya Simba kwa mfumo ambao wameweza kutumia jana wa mabeki watatu inaweza kawa ni endelevu kwa klabu ya Simba kwa uimara ambao umeonyesha jana, ama kwa the way ambavyo umeona mchezo wa jana, labda hawajauweza bado mchezo wa kucheza na mabeki watatu?
Hapana, ile nadhani ile mipango imekuja kutokana na kukosekana kwa Jonas Mkude au kukosekana kwa Kiungo Mkabaji. Pengine tutegemea akikosekana Mkude labda pengine angecheza hata yule Mganda yule msajili mpya Tadeo Lwanga, lakini naye kakosekana.
Yes.
Kwa hiyo alitumia mfumo ile kuziba pengo au gepu la nani la Jonas Mkude, lakini sidhani mambo ikaa sawa, pengine Tadeo Lwanga ITC yake ikaa sawa, Mkude naye akarudi, sidhani kama mfumo utaendelea, kwa sababu ule mfumo mara nyingi kwa Simba sio rafiki kutumia center backs watatu.
Naam, pressure kubwa ambayo ilionekana kwa confidence ya wanasimba, kwa maana wachezaji wa Simba ambapo walionyesha katika mchezo wao kwanza kule nchini Zimbabwe, na ukitazama mchezo wa jana ambao wamecheza, confidence yao imekuwaje, pressure ambayo ilikuwa kule na mchezo wa jana, unaonaje?
Nadhani kikubwa ilikuwa ni maandalizi, na kuzingatia msemaji wa klabu alianzisha ile slogan ya War in Dar, na katikati hapo unaona kama kuna wachezaji kupitia mitandao ya kijamii na walikuwa wanatoa zile wanatoa posti ambazo zilikuwa zinaonyesha kwa utayari wao kwamba walikuwa wanao na ndio wanataka kufanya kitu, kwa confidence ilikuwa juu.
Nataka kufahamu ile hali ya kupata penati na kupata goli dakika za kipindi cha kwanza, au wanasimba mlikuwa mnajisikiaje, na ikiwa matarajio yenu makubwa ilikuwa ni ushindi?
Swala la penalti hilo lipo kwenye mchezo, na ukizingatia kwa mchezaji wa kwanza Platinum unategemea penalti itatolewa, kwa sababu wao walianza sana nyuma, afu sisi tukawa tunawapa pressure sana, tunawapa pressure, tunawapa pressure, mwisho wa siku ndio hivyo mtu akachezewa rafu, imewekwa penalti, na ile goli ndio Simba ikaturudisha mchezoni zaidi, sababu kelele za mashabiki zikawa nyingi, wachezaji wakapata nguvu, unaona mpira ukaanza kupigwa na wao Platinum wakafunguka, ndo ikatupatia si urahisi wa kufunga.
Kwa mpira wa FC Platinum ambapo wameingia na mfumo wa kutumia mchezaji mmoja mbele, Chikwende, wameonekana wakitumia mipira mirefu na wakija na tekniki ya kukaba zaidi. Unafikiri kuwafunga bao la penati, ile hali ya kugombana na refari muda mrefu, labda pia imepelekea wao kutoka mchezoni na kufungwa goli nyingi zaidi?
Swala la wao kugombana na refari ile ipo Kwa sababu ukitegemea wao walikuwa wanategemea pengine atakwenda half time wakiwa hawajaruhusu goli, ili wakirudi kipindi cha pili wapoteze muda zaidi, angalau walinde kile walichokuwa nacho. Ukizingatia kuna baadhi ya wachezaji kama watano ambao ilibidi waanze walikosekana kwa sababu ilionekana wana nini, wana corona. Kwa hiyo wao swala la ku defense sana, baadaye walikuja kufunguka kwa sababu baada ya kupatikana penalti nadhani mwalimu alikuja kuchange, kuna sababu ilifanyika, walimtoa nadhani ni beki mmoja akamuingiza kiungo, wakaanza kutumia mtu mmoja yule yule Chikwende mbele, lakini wakawa wanatumia viungo kabaji nadhani wawili katikati pale kwa kuna attacking midfield ambao nao wakawa wanajitahidi kurudi na kupanda, walikuwa watatu na mbele akabaki Chikwende.
Kwa the way ulivyotazama mchezo wa jana wa Simba, nani ni man of the match kwako?
Inaletea kigugumizi, yani ujue kuna option, kuna Chama, kuna Ally Bwalya, kuna Shomari Kapombe, kuna Jeshi Onyango. Yani kati yao watu wanne napata kigugumizi nichague yupi, lakini anyway naweza kusema man of the match timu nzima.
Timu nzima. Nataka umzungumzie Chama kwa kifupi sana katika mchezo wa jana.
Tumemzoea kufanya yale mambo sasa kwenye mechi kama hizi, kwa sababu ukizingatia kipindi kile 2017, 18, 19 nadhani tunaenda makundi, yeye ndo alitupeleka goli la kisigino alifunga pale kwa Mkapa. Msimu huo kwenye makundi pia alitupeleka kufunga goli la pili kwa kuwafunga AS Vita kufanya tuingie robo finali. Kwa performance yake ya jana bwana, unajua mpaka unakosa kuongea nini, lakini bado tuseme tu anajua.
Anajua. Chris Mugalu aliaminika jana na kocha Sven na aliweza kuanza katika mchezo ule. Alicheza kiwango ambacho ni kizuri, lakini ambacho hakikuwa na impact kubwa. Kuingia kwa Meddie Kagere, wengi walifurahi na walifikiri kutakuwa kutafanyika kitu kikubwa zaidi. Bahati mbaya tunasema unlucky on football, anapata injury mapema kabisa, anaumia, anatoka. Kwa mtazamo wako, Meddie Kagere kama asingepata injury, kwa the way ambapo Simba walikuwa wanasukuma mipira ya kushambulia kwenda mbele, idadi ya magoli na kwa serious ambao anao Meddie Kagere, tungetarajia kuona nini kama Kagere asingetoka?
Kagere angetuonyesha kitu kwa sababu Kagere utofauti uliopo yeye na nanili na Mungu. Kagere anaanza akaswitch pembeni akamwacha mtu aliyetoa pasi aingie kati ili ampe pasi afunge, lakini pia Kagere anaweza kupa option hata kama akikaa mbele peke yake anapiga mipira ya mbali, mashuti anapiga, ana nguvu ya. Kwa hiyo tegemea angefanya kitu kwa yaliyotokea sio mbaya.
Haji Manara alionekana ni mtu wa pressure kidogo, hata ukitazama wakati penalti inakwenda kupigwa na Nyoni aligeuka kabisa kwamba hataki kutazama penalti ikienda kuchezwa na nini. Unafikiri ni kitu gani ambacho kilimfanya awe vile kwamba hajiamini, ikiwa yeye ndio huwa ni mhamasishaji mkubwa wa mashabiki wa Simba? Sasa kitendo kile kinaashiria nini? Kwamba mwenyewe hajiamini ama ni hofu tu ile personal
Ile inakuwepo kwa mtu tunasema pressure kutokana na mchezo na matukio yaliyokuwa nyuma ya mchezo. Na ile sidhani kama ilikuwa kwa Manara peke yake. Nadhani kuna watu wengi hata wanaumiza, kuna mtu hakutaka kuangalia ile penalti kwa sababu
kwamba Nyoni anaweza kukosa,
akikosa shughuli kwa sababu tukio lenyewe kwamba wamemzungazana wale wachezaji wanakataa kwamba sio penalti, sio penalti, sio penalti, sio penalti. Lakini ingetokea sasa tena kakosa ingekuwa shughuli. Lakini pia Manara hata leo nadhani kaposti kaongea kwamba ingetokea ile Woinda jana ingefeli. Leo watu zile Woinda ile Wida wangeitengenezea sasa nyingine na yeye angesema media zote.
wangemlaumu sana.
Kwa lazima hofu ikuwepo.
Simba wamefuzu kuelekea hatua ya makundi kwa ushindi mzuri wa aggregate ya 4-1. Tunaiona wapi Simba katika safari hii ambayo sasa ndo wanakwenda kuianza vizuri zaidi katika hatua ya makundi ya michuano hii?
Kwa Simba hii nadhani kuna nafasi ya kufika robo finali tena, ila inategemea utaingia kundi jipi na utaingia tumejipanga kivipi, kwa sababu kwa kama kwa leo inaonyesha jana mtu unamkosa mtu muhimu kama Jonas Mkude, yani niseme kiungo kamuingiza Ndemu, lakini bado tumeonyesha kitu. Ikitokea kwamba ile kikosi kikakamilika ukaona una Mkude Tadeo Lwanga nao hapo, inshallah najua robo finali.
Kufanya vizuri. Na tukirudi katika upande wa ligi kuu Tanzania bara, Simba viporo vyake na nafasi katika ligi tunaiona wapi?
Viporo vigumu kwa sababu kuna mechi kama mbili. Naweza kusema Dodoma inaweza kuwa nyepesi, lakini kuna Kama unaona mwendelezo mzuri, Azam ambao waliteleza walijikwaa hapo katikati, japo wameanza vizuri na wamefanya usajili, umeona kuna huyo mchezaji aliyemleta Mkongo. Lakini kwa upande wetu sisi nadhani ili imetupa motisha kutokana na matokeo ya Yanga kudraw na Tanzania Prisons, ikatupa nguvu CFC Simba pamoja na timu pia. Najua kocha naye atawahamasisha wachezaji kwamba tukishinda hivi vipo tuna kadi kuanza ligi mpaka kombe.
Asante sana.
Asante.
War accomplished. Simba wanafanikiwa kufuzu katika hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa Afrika. Ni moja kati ya mashabiki kindaki kabisa wa klabu ya Simba akijaribu kuonyesha uchambuzi wake na furaha aliyokuwa nayo baada ya matokeo mazuri ya aggregate ya 4-1 kati ya Simba dhidi ya klabu ya AFC Platinum ya kule nchini Zimbabwe. Hii ni SportBase ya Tiki TV, yangu majina ni Auckland Mudo. Utakuwa umefanya poa sana kama utagonga kikengele cha kusubscribe ili tuwe familia moja. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri. Nyuma ya kamera alikuwepo Bwana Sajo.